Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Kuna usemi ambao Waarabu huutumia sana, na usemi wenyewe unasema alwaqtu kasaifi idha lam taqta'uhu yaqta'uk, wakati ni kama vile upanga, usipoukata utakukata wewe. Nikitazama saa yangu hivi sasa ni saa 12 kasorobo, na tunayo mambo ya kufanya. Kwa hiyo tukisema tuendelee kuandika hapa mayai itafika saa 1 na hatujafanya lolote. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisisitiza watu wawahi mapema, kwa sababu ukiwahi mapema utakuwa umelithamini jambo, na ukilithamini jambo, jambo nalo litakuthamini. Kwa hiyo kwa wale ambao mayai yao hayajawekewa michoro, tutaelekezana namna ya kufanya baada ya dua, tusemeni inshallah. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa na tumebakiwa takriban siku moja tu ya kesho. Tayari tutaingia katika tarehe ya 28, siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu kwa ajili ya kufanya dua yetu ya zinguo inayokwenda kwa anwani zinguo la nyota. Na nitaeleza kwa nini kinachozinguliwa ni nyota, kwa nini na isiwe ni vitu vingine. Tutazungumza, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tutakachokitumia kesho kutwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kukuzingueni kwenye nyota zenu ni dua ambayo imeambatana na sura 7. Na hizi sura 7 kwa mujibu ya wanawachuoni namna walivyomsoma mtume wetu Muhammad, wameziita hizi sura 7 as-sab'atul munjiyati. Ni sura ambazo akisomewa mwenye matatizo basi yale matatizo humuondokea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sura ambazo zimo ni suratul Fatiha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita sab'ul mathani wal Qur'an al-azim. Lakini pia pana suratu Yasin, sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in qalba, kila kitu kina moyo, wa qalbul Qur'an, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Na nyinyi wenyewe mnajua umuhimu wa moyo katika maisha ya mwanadamu. Leo moyo ukisimama, maisha ya mwanadamu hayawezi kusonga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaifananisha surati Yasin ni kama vile ndiyo moyo wa Qur'ani. Lakini sura nyingine ni surati Dukhan, nayo ni katika zile sura 7 akisomewa mtu mwenye matatizo basi matatizo humuondokea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna suratul Waqi'a ambapo mtu yoyote mwenye dhiki ya mali, mwenye dhiki ya biashara, mwenye dhiki ya ndoa, akisomewa kwa ikhlas na akawa na imani na yaqini, basi Allah subhanahu wa ta'ala humuondoshea dhiki hizo.
Lakini pia ndani yake kuna Suratu Dahari, ni sura saba. Leo sina muda wa kuhadithia umuhimu wa idadi ya saba. Siku za nyuma tulizungumza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda idadi ya saba. Kwa hiyo hata hizi sura zetu hizi ambazo ndani yake kuna dua, na ndio dua tunayokwenda kuifanya kesho kutwa, imechanganywa na sura saba. Sasa muhimu kila mmoja awe ameandaa mita moja ya kitambaa kinachoendana na rangi yake ya bahati. Na tukasema huwezi kuijua rangi yako ya bahati mpaka utakapoijua nyota yako. Ndio utakapoijua rangi yako ya bahati. Kwa sababu ikitajwa nyota inatajwa na siku ya bahati, inatajwa na rangi ya bahati, pia unatajwa udongo unaoendana na nyota yako. Na zoezi hili tumelitangaza takriban wiki mbili. Tunasema hapa kituoni, lakini pia redioni tunasema, na YouTube zetu zinarusha, zinaeleza. Kwa kama mtu hakuelewa utakuwa ni uzembe wake. Kwa nini mita moja inayoendana na rangi yako ya bahati lazima ichanwe kamba moja kwa pembeni, kisha upimwe wewe dhiraa 12. Dhiraa ni kuanzia hapa kwenye maungio ya mkono wako mpaka kwenye mwisho wa kidole hiki cha katikati. Hii ni dhiraa moja. Ukipimwa mara mbili ni dhiraa mbili. Ukipimwa ya tatu ni dhiraa tatu. Utapimwa hivyo mpaka dhiraa 12, itakatwa sasa pale kwenye dhiraa 12. Hii kamba hii ndio kipimo cha zinguo lako wewe baada ya dua ya kesho kutwa. Kamba hii utaikunja na kutawashwa jiko, kutafukizwa bukhuri maalum ambazo tayari tumekwisha ziandaa. Unafukiza kwa manuizi: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya kukubalika kwa zinguo langu la nyota. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kama mambo yangu ni mepesi kupitia zinguo hili, unionyeshe alama zake, dalili zake, ishara zake kupitia kamba hii. Utanuia za maneno haya huku unafukiza ile kamba umeikunja kunja. Baada ya hapo utakuja mahala pako, utatandika kile kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati chini. Kisha ile kamba unaikunja kunja vizuri, unaiweka pale, unaikalia sawa sawa na makalio yako. Na ni vizuri zaidi huo umekushajiandaa, kama haujajisaidia jisaidie kabisa kabisa. Maana ukishakaa ni vizuri basi ukae mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa dua. Tutakapoifungua dua, kuna maswali ambayo tutakuulizeni. Na haya maswali wewe utakuwa unataja hapo ulipo. Kila mmoja atataja kulingana na jibu lake. Cha kwanza nitauliza jina lako unaitwa nani? Utataja jina moja tu. Kisha nitauliza tena jina la baba yako, babako aitwa nani? Utataja baba yangu ni fulani. Na nitauliza tena babu yako kizaa baba ni nani? Utataja. Kisha tutahamia mama yako ni nani, utamtaja. Na babu yako kizaa mama ni nani, utamtaja. Lakini pia nitauliza umezaliwa tarehe ngapi? Kama unajua utasema, kama haujui utaacha hapo. Lakini kama unajua itakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kuulizwa umezaliwa tarehe gani, utaulizwa ni mwezi gani, utajibu. Kisha baada ya hapo umezaliwa mwaka gani, utasema. Kisha baada ya hapo sasa ndipo tutakapoanza kuzisoma zile as-sab'atul munjiyat, sura saba zinazokwenda kumwokoa mtu kutoka kwenye matatizo alionayo, zinazokwenda kumzingua mtu kwenye nyota yake, kuing'arisha na kuisafisha na kurejesha mvuto biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Huo ndio utaratibu tutakaokwenda nao siku ya kesho. Lakini maswali haya tutakayokuwa tunaulizana, tukiuliza swali la kwanza ukijibu, kuna dua itakayokuwa inasomwa. Mwisho wa dua tutauliza swali la pili, ukijibu tutaendelea.
Na swali la tatu mpaka maswali yote yatakapomalizika. Na kila mlango mmoja utakapokuwa tunaumaliza, wewe utakuwa unaweka nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu kuzingua mwili wako, kuondosha uchawi, mashetani, hasadi pamoja na vijicho, kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto. Wakati huo wewe wanuia, kuna vijana ambao watakuwa wanakupigeni na hii malighafi ya mchele hii. Na tulisema mchele unatumika hivyo, na ndio maana mtaona hata maharusini, bibi harusi na bwana harusi wanapotolewa nje, kuna wimbo maarufu ambao huimbwa kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi mwanangu lisimuone, na watu wanawapiga kwa ule mchele. Mchele unatumika nafaka hii kwa ajili ya kuwazingua wale maharusi, kuondosha hasadi pamoja na vijicho na hata sihiri na miguso ya kishetani, ili ndoa yao idumu, nyota zao ziwake kwenye ndoa, waweze kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hao wahenga hawakuyafanya hayo isipokuwa wamefanya utafiti. Na siku zote nimekuwa nikikuelezeni mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Watu walishafanya majaribio siku nyingi. Mchele una kazi gani katika kuwazingua watu? Mchele una kazi gani katika kung'arisha nyota? Mchele una kazi gani katika kurejesha mvuto? Leo nyinyi mumerahisishiwa, lakini majaribio haya yalikwisha fanyika siku nyingi. Hivyo mwisho wa dua kabisa, dua imekushamalizika, wewe utapima tena zile dhiraa 12. Tulisema ukipimwa mara ya kwanza usipime tena, ila isipokuwa unatakiwa ufanye majaribio baada ya nini? Baada ya dua. Unachokitazama pale ni kipimo kwamba dua yako imekubalika. Maana yake ikipungua nusu dhiraa, dhiraa moja, dhiraa mbili imepungua, haikuwa kama ilivyokuwa mara ya kwanza, hiyo ni ishara nzuri kabisa. Sasa ukishatoka hapa, jitahidi huo umepata nyota oili, ni mafuta ya nyota haya, lakini hata ile nyota poda ni dawa ya unga, lakini pia huo umepewa ile karatasi inayoendana na tabia ya nyota yako. Karatasi inayoendana na tabia ya nini? Ya nyota. Ukifika nyumbani, kama ni wakati wa kulala au kabla ya jua halijachomoza, andaa maji ya vuguvugu. Kisha ukishaandaa maji ya vuguvugu, mimina kifiniko kimoja cha mafuta ya nyota, utie kwenye yale maji yanayotosha kuoga mwili wako wote. Kisha baada ya hapo, chukua kijiko kimoja, chota ile dawa ya unga inayoitwa nyota poda, tia humo kwenye maji. Kisha ile karatasi ichome, lile jivu chukua kidogo, maana linatakiwa litoshe siku 7. Chukua kidogo sana, tia kwenye maji hayo. Kisha na hiyo kamba hiyo ambayo umetumia kupimia dhiraa 12, ambayo umeikalia kuanzia mwanzo wa dua mpaka mwisho wa dua, na yenyewe iroweke kwenye hayo maji. Kisha tia manuizi ya kubadhilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi na vijicho, kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto. Ukishamaliza kunuia, koga mwili mzima. Ukimaliza kuoga, ile kamba iache humo humo, kisha utaendelea na shughuli zako. Siku ya pili utafanya hivyo hivyo kwa kuongezea maji tu kwenye ile kamba na kumimina mafuta yako ya nyota, lakini pia unachukua jivu kidogo unaweka, unanuia, unaoga. Utakwenda hivyo mpaka siku 7. Ukishamaliza siku 7, ile kamba ikaushe. Ukishaikausha ile kamba ichome pia moto, lile jivu lake utakoga siku 7 nyingine. Utalibajeti tu, utalikadiria jivu lile lipate kutosha zile siku 7, sababu ndilo lililokaliwa na ndilo lilonuiza na ndilo lilofanywa kisomo zile sura 7 mchanganyiko pamoja na dua. Kwa hiyo jivu na lenyewe inakuwa ni dawa. Kuna baadhi ya watu wanashangaa, inawezekanaje jivu kuwa ni dawa? Kuna uchawi unaoitwa hivi, kuna uchawi unaoitwa sihirun, ni uchawi ambao umetengenezwa wa uhriqat binnari, kisha ukaunguzwa kwenye moto, wa dhurra fil hawa, na lile jivu lake likapeperushwa hewani. Kwa hiyo uchawi wa majivu upo, mtu anaweza akarogwa Kwa kitu kilichoandaliwa kikaunguzwa moto kisha kikapeperushwa. Kwa hiyo kama kamba ya dhiraa 12 imefanyiwa zinguo, kwa hiyo una uwezo wa kuichoma moto, lile jivu lake likawa ni dawa. Ikiwa mtu ana uwezo wa kukudhuru kwa jivu, basi kwa sababu likulli shay'in laha dhiddi, kila kitu kina kinyume, unaweza kadhalika kujirogoroa wewe kupitia jivu lililofanyiwa kisomo. Na sio kwamba tunaanza kufanya mambo haya, yamefanywa sana na watu wamefanikiwa sana biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Na mimi ninataraji wewe utakaofuata maelekezo haya unakwenda kufanikiwa, tusemeni inshallah. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza ukatia ile nyota poda kwenye maji ya vuguvugu na ukachukua jivu la karatasi ile inayoendana na tabia ya nyota yako ukaweka, kisha ukaoga bila kutia mafuta ya nyota humu. Ukishamaliza kuoga, unachokifanya umekauka, jipake mafuta yako ya nyota na kisha nenda kazini kwako kabla ya jua kuchomoza, au unaweza ukafanya wakati wa kulala. Tumeweka hii njia ya pili. Kuna mtu mwingine ana mwili mkubwa kama wangu, kwa hiyo chupa moja ya mafuta ya nyota haiwezi kumtosha kwa kumimina kifiniko. Kwa mfano mimi ukiniambia nimimine kifiniko kwa siku 7, pengine ni machache yale, mimi na mwili. Kwa hiyo unaweza ukatumia kubajeti kupaka badala ya kutia kwenye maji. Njia zote hizi zinakubalika. Kwa hiyo utaweka nyota poda kwenye maji na jivu kidogo, unakoga. Ukishamaliza kukoga umekauka, ndio unapaka mafuta yako, kisha unakwenda kazini. Kwa hiyo unaweza ukafanya wakati wa kulala au kabla ya jua kuchomoza, kabla ya jua kuchomoza saa 12. Ikiwa utaweza hivyo ni bora zaidi, lakini sharti ile kamba uliyoikalia iwemo kwenye yale maji kwa muda wa siku 7. Kila unapooga ile kamba iwepo mle. Ukimaliza ile siku ya 7 ndio unaianika, ikishakauka sasa unaichoma moto, lile jivu lake tena unakoga siku 7. Hayo ndio maelekezo. Na jana nilizungumza, ikiwa wewe hujui tabia inayoendana na nyota yako, jana nimesema na leo pia redioni tutasema. Wapo ambao tabia za nyota zao ni moto, kwa lazima upewe ile karatasi inayoendana na tabia yako ya moto, ndio utakayoichoma jivu lake, utakoga pamoja na dawa. Wapo ambao tabia za nyota zao ni upepo, kwa hiyo utapatiwa ile karatasi inayoendana na tabia ya upepo, utachoma jivu lake, utachanganya kwa muda wa siku 7. Kama ambavyo wapo ambao nyota zao zina tabia ya udongo, kuna wengine zina tabia ya maji. Na ukitaka kumzingua mtu vizuri, mzingue kwa tabia inayoendana na nyota yake. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata nyota oili wala nyota poda, niseme tu kwamba dawa ziko chache sana, hata ukienda ukaziona kwenye shelfu ni chache mno, na mnaonunua sio nyinyi mlokuja hapa tu. Kuna watu wengine hawana muda wa kuja kwenye mazinguo haya ya dua, wananunua zile dawa. Kwa ukija kukosa, mimi sina ujanja wa kukuandalia wewe peke yako uliokosa, kwa sababu ni gharama kubwa kuiandaa dawa ya nyota kwa mtu mmoja, ni gharama kubwa sana. Kwa leo tumepata uafadhali kwa sababu tumeandaa bilkulia kwa ujumla hivi. Kwa hiyo kama Allah amekujalia uwezo leo, usiache kuichukua leo. Unaweza ukafeli na jambo hili ulikuwa ukilisubiri kwa hamu. Ukitoka hapa katika dua, nenda na shilingi 10,000 yako, utapewa chupa ya mafuta ya nyota, utapewa pia nyota poda, utapewa na karatasi ambayo umeandikwa ndani yake mchoro maalum unaoendana na tabia ya nyota yako. Kwa hiyo dawa hizi utazitunza mpaka baada ya kesho kutwa, baada ya dua ya kesho kutwa ndio utakwenda kutumia. Na mimi nitakuwa ninaelekeza, leo nimeelekeza na kesho inshallah nitaelekeza, na siku ya Jumapili nitafanya nini? Nitaelekeza ili watu waweze kufahamu. Lakini kama unataka kuelewa zaidi pia jitahidi leo saa 3:30 usiku Metro FM sikiliza, lakini pia unaweza ukasikiliza Afya Radio saa 3, saa 2 kamili usiku na saa 4. Siku ya Ijumaa ni saa 2 kamili usiku na saa 4. Kwa tumeelekeza namna gani unavyokwenda kutumia. Jambo jingine ambalo nataka kulisema, hii sadaka ya mchele ambayo ndio tutaitumia kwa ajili ya zinguo, pia itatumika kuwalisha mayatima.
Ni kitu muhimu sana. Dini imesisitiza kuwakirimu mayatima, na ikramu hii, takrima hii itaambatana na kuwasadakia pesa, kuwapa pesa kiasi fulani ambazo hizo pesa zitatolewa na kituo, sio nyinyi. Nyinyi mtakuwa mmechangia ule mchele ambao tumeufanyia zinguo, lakini kituo kitatoa kiwango maalum cha pesa. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku maalum ya kujumuika hapa na mayatima, tutakula nao chakula. Baada ya kumalizika karamu ya chakula, tutaomba dua na wao watanyanyua mikono, tena mikono yao ikiwa hawajanawa bado ina kile chakula. Na miongoni mwa adabu duai, adabu za kuomba dua, rafu'ul yadaini, ni kunyanyua mikono miwili. Kwa hiyo watanyanyua mikono miwili wakielekeza katika utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu arshi yake Allah iko juu, kurusi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko juu, utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala uko juu. Kwa hiyo itasomwa dua maalumu na wao wataitikia amin. Maana ya amin, tafsiri yake, e Mwenyezi Mungu tunakuomba ututakabalie dua yetu. Kwa hiyo watasema hivyo mayatima. Kisha baada ya hapo ndio watapewa ruhusa ya kwenda kunawa kile chakula kile mkononi. Sasa yale maji kutaandaliwa kombe maalum, na ndani ya lile kombe tutaandika ayatu ibtalu lisihiri, zile aya zinazotumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Lakini ndani ya lile kombe kuna aya ambazo twasema itradu wa ibadu shayatin, kuwafukuza na kuwaweka mbali mashetani ambao wako katika miili yenu au katika majumba yenu au katika maeneo yenu ya biashara. Lakini pia tutaandika zile ayatu izalatil hasadi wal aini, da aya kwa ajili ya kuondosha hasadi na kwa ajili ya kuondosha vijicho. Lakini pia kuna aya ambazo zinafahamika kama ayatu tanwir liljasad, kwa ajili ya kung'arisha miili. Aya zote hizi zitaandikwa kwa zaafarani, zaafarani ambayo imechanganywa na maji wardi lakini na miski. Kisha kombe hili litachanganywa na yale maji ambayo wamenawa watoto marahim, watoto wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi pia tuwapenda mayatima. Kwa hiyo maji yale tutachanganya lile kombe na yale maji. Kisha tutatoa utaratibu, lile kombe unalipata vipi? Unaweza ukatumia kuoga, unaweza ukatumia kupaka, unaweza ukatumia kudekia. Baada ya tukio hili ndio tunakuja kufanya lile tukio la pilau dawa, na mchele utakaotumika ni huu huu tuliokusanya. Kwa nini inaitwa pilau dawa? Kwa sababu ndani yake kuna zile aya zinazoitwa ayatu tamkin, aya za kuwaimarisha watu kwenye afya zao, aya za kuwaimarisha watu kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao. Ziko ndani ya Qur'ani aya hizo, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, ukiachana na Jumapili ya kesho kutwa, ile Jumapili inayofuata baada ya Jumapili ya dua, tutazieleza hizo aya, kwa nini zinaitwa ayatu tamkin, aya za kuwaimarisha watu kwenye majambo yao. Tutaelezana. Hizo ndizo aya zitakazoandikwa. Zikishaandikwa zinachanganywa na maji. Yale maji ndiyo yanakwenda kupikia pilau, ndiyo maana ikaitwa kuwa ni pilau dawa. Pia tutatoa utaratibu namna ya kushiriki katika dua utamkin pamoja na kupata hiyo pilau dawa. Tutatoa utaratibu huo, tusemeni inshallah. Almuhimu, kila mmoja siku hiyo atakuja na sahani yake kwa ajili ya kupatia hiyo pilau dawa. Huwa tunaajiri wapishi maalum kwa ajili ya kuipika, wenye kujua. Hata kama wewe una mpishi ambaye anajua kupika, hatutaki bokoboko, hatutaki wali mbichi. Una mpishi wako mzuri, unaweza ukamleta hapa tukapatana naye akatupikia pilau lililokwenda shule ambalo ni pilau. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa tumehudhuria hapa, siku hiyo itasomwa dua, na baada ya dua watu watakula pilau. Kwa hiyo dua hii ya zinguo pamoja na pilau dawa ni muunganiko, usikose, kwa sababu hiki kilichotokezea kwenye zinguo hili la nyota ndio kinakupeleka wewe kwenye tukio la mayatima, na ndio inakupeleka wewe kwenye tukio la dua ya kuimarishwa. Baada ya kuwa umesafisha nyota yako, sasa unaimarishwa kupitia zile ayatu atamkin. Lakini kubwa zaidi, Usije ukalaumu. Dawa zimeandaliwa pisi 200 tu, na hivi ninavyozungumza zimekwisha kwenda pisi 100. Sasa wewe ambaye una uwezo wa kupata, nenda kachukue. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba zoezi hili watu wengi watafeli kuhudhuria kwenye zinguo, kwa hiyo hawatozitaka dawa. Ndio maana tumeandaa dawa chache sana zitakawatosha wale ambao watakaohudhuria katika dua. Kwa hiyo tukitoka hapa, nenda na sadaka yako shilingi 10,000, jichukulie kabisa dawa yako kwa ajili ya maandalizi ya kesho kutwa. Lakini jambo jingine ambalo nataka kukuelezeni, kituo hiki huwa kina msimu wa matukio ambayo huwa yanakwenda mwaka mzima. Huwa hatuna likizo sisi. Mara nyingi huwa napenda kukifananisha kituo hiki na Bugando. Kama ambavyo Bugando inafanya kazi kila siku masaa 24, ndivyo kilivyo kituo hiki. Kwa tunayo matukio. Kwa mfano mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, huwa tuna tukio la kisomo kinachoitwa Ahadul Badri al-Kubra, Ahlul Badri kubwa, na hupata tukachinja ng'ombe 3 hapa, hali ya kuwa ni sadaka ya kukubaliwa dua yetu ya Ahlul Badri. Leo Ahlul Badri ukihitaji we peke yako, sadaka yake ndogo sana ni 500,000. Wale waliokushasomesha majumbani mwao waulizeni, wapo hapa. Yaani umechajiwa sadaka ndogo sana ni 500,000, ambapo watu wengi hawawezi kuisoma Ahlul Badri. Kwa tukaamua sasa tuifanye Ahlul Badri ya majmuu, ambapo kila mmoja atachangia shilingi 10,000, kiasi kwamba watu huwa wanahudhuria wengi, takriban watu 700. Watu 700 ni milioni 7. Kwa hiyo unajikuta wewe umepata unafuu, umeshiriki kwenye dua ya Ahlul Badri kwa shilingi 10,000 tu. Na hiyo hiyo milioni 7 ndio inanunua wale ng'ombe watatu pamoja na vifaa vingine. Tukio hili huwa tunalifanya mwezi wa 9, lakini maandalizi yake huwa linaanza kutangazwa mapema sana. Na huu ni mwezi wa 6 tunakwenda. Mbele yetu takriban kuna miezi mitatu tu ya kujiandaa. Ahlul Badri huwa tunaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kushambulia uadui. Sehemu ya pili ni kurudisha kule ulikotoka, na sehemu ya tatu ni kukinga. Nani anaweza akakufanyia hivyo? Unakwenda kwa mtu tena kusomea Ahlul Badri ya ukweli, manake Ahlul Badri nyingine zinasomwa za uongo tu. Mtu anakuambia lete ndimu 30, lete na wembe, lete na sindano, kinachosomwa hakijulikani. Lakini sisi tunachokisoma tunakieleza redioni, tunakieleza YouTube, na mtu anayo fursa ya kupinga na kusema hiyo sio Ahlul Badri. Lakini kwa sababu ni Ahlul Badri iliyonyooka, ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo muhimu tujiandae na mambo yote haya, na hauwezi kuyapata haya mambo isipokuwa ni kuhudhuria kwenye dua kila siku ya Ijumaa na kila siku ya Jumamosi na Jumapili kama ilivyo kawaida. Lakini kabla ya mwezi wa 9 ya Ahlul Badri, hapa pana matukio ambayo huwa yanatokea. Moja ya hayo matukio ndio tukio la mayatima, lakini hii dua ya kuimarishwa, watu kuimarishwa kwenye majambo yao baada ya kuwa nyota zao zimeng'arishwa. Kwa inshallah sasa hivi tutaingia katika dua. Wewe ambaye yai lako halijawekewa mchoro, utaligonga mara tatu kwa kidole shahada, kisha utaweka nia. Yaani utaweka nia, ukishamaliza nia unaligonga mara tatu kwa kidole cha nini? Cha shahada, ukiashiria kwamba hayo uliyoyanuia kupitia dua inayosomwa baraka zake ziende kwenye lile yai. Litafanya kazi hivyo hivyo, kwa sababu tusingeweza kuendelea na zoezi hilo, muda hautoshi, muda ni mchache sana, na sisi tunataka tuingie katika nini? Tuingie katika dua. Lakini kikubwa zaidi, siku ya kesho njoo na chupa yako kwa ajili ya kupatiwa ile dawa ya bure, kwa ajili ya kutoa takataka zote katika mwili wako. Njoo na chupa. Lakini pia kesho tutagawa dawa nyingine ambayo ni ya bure, na tutaelekezana namna itakavyotumika dawa hiyo. Kwa hiyo inshallah toeni hayo mayai yenu ili tuweze kuingia katika dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.